Free Heche. Free Heche. Free Heche, mumwachie kwa mujibu wa sheria. Mmesema mnataka mumpozepoze, mumnyamazishe nyamazishe kwamba yeye ndio kihelehele, kwamba kwa Chadema ndio kihelehele, anajifanya kihelehele. Nasema tena, mumuachie Heche haraka sana. Mtu kaja, hebu fikirieni pale mahakamani amekamatwa. Niliwaambia siku nyingi sana, mahakama iko chini ya Kikwete na Samia. Wale mahakimu wanakutana na wakina Mafele, Abduli kila mara na wanapewa hela zao kama kawaida, na bado mshahara pia serikali inawapa. Kwa hiyo ningeombeni nani, nyie mahakimu, tendeni haki zenu kwa mujibu wa sheria. Mtakuja mlie, na siku mtakazolia mtalia, na waambieni kweli, watoto wenu tutawasomba, waka wajukuu zenu tutawasomba. Mlivyokuwa mnaumiza hawa watu, mmeumiza familia zao mpaka na vitukuu vyao, ndivyo tutawachukua nyie na familia zenu kwenda kuwanyonga kwa mujibu wa sheria na kuwafilisi kila kitu. Tutafuatilia, wana miradi zao mingi sana Dubai hapo, Doha, mpaka Marekani, nyumba za Samia zipo kibao. Kote tutafuatilia na tutazichukua, zitarudi mikononi mwa Watanzania. Mali za Samia zote na Abdul na watoto wake wote na wajukuu mpaka mashemeji zake zote ni za Watanzania, sio zake. Tangazo kuhusu Heche. Heche mpaka sasa hivi yuko Dar jana, lakini leo ambayo ni siku ya leo ya tarehe ngapi leo? 23. Heche anapelekwa Tarime. Anapelekwa Tarime, kituo cha Central cha Tarime. Na jana ukamataji wake, zile gari ndizo wanazotumia kuteka watu. Zile gari ndizo wanazotumia kuteka watu. Namba walizoweka pale ni fake. Unaona mapolisi walivyokuwa majangili? Zile namba ni fake. Namba walizoweka kwenye zile gari ni ADAT 133 CADT. Namba, ninaongea tena, namba walizoziweka kwenye zile gari ni fake. Ni ADAT 133 CADA. Ndizo namba walizoweka kwenye gari ambazo ni namba fake. Ndio maana nasema Watanzania, mnaposemaga kwamba nimepiga picha kwa mtekaji, alikuwa anateka mtu na namba za nani za gari hizo hapo, zile namba wanaekaga kama mnavyojua kawaida, hakuna mtu asiyejua hilo ni fake. Wanaekaga namba fake za kumkamatia mtu, za kuja kunini kuwabagaza watu. Umeshanielewa? Wanakuja kuwateka watu na hizo namba. Wakifika sehemu kama amekata sehemu fulani, hawajua hajafuatiliwa, wanatoa zile namba, wanaweka namba zingine ambazo tena ni fake. Yaani polisi jana pia wakasema uongo kwamba Heche kashapelekwa Tarime. Alikuwa hajapelekwa Tarime jana. Heche anaondoka leo kutoka Dar es Salaam kwenda Tarime. Hilo mkae mnalijua, anaondoka leo kutoka Dar kwenda Tarime. Hawa watu hizo kesi zao za kubumbabumba ni za kipumbavu. Wao ndio wana makosa. Yaani unajua wana mambo ya kipumbavu. Acheni kutumia madaraka kumara mama yenu kwa mambo yenu ya kiboya. Nyie mbwa, acheni kutumika. Hebu fikiria, jeshi la polisi inafanya ufeki wa namna hii, inanyanyasa watu kiasi chote hiki kwa faida zao za kipumbavu, kumfurahisha tu binadamu. Samia, Kikwete furahi, Abdullah furahi, yaani wao tu yani wanafurahi hivyo kuumiza Watanzania. Yaani ngojeni niwaambieni, Samia wewe na grupu lako na kina Kikwete Na kina Paul Makonda, hamna akili kichwani. Kwa hali ambayo Watanzania walizonazo hasira, hamkutakiwa tena kufanya hiki kitu. Mngetakiwa mkemu, muache haya mambo yapite, kwa sababu Watanzania mnapofanya hivyo ndio mnawapa hasira za kuwekea roho juu sana, roho ngumu.
Na kuendelea kusonga tarehe 29 mwezi huu wa 10 2025. Kwa hiyo mngekuwa mna akili timamu au mnaangalia mbele, mngeachana na hivi vitu kwamba tunamweka ndani, uchaguzi ukiisha tutamwacha. Ni vitu gani hivyo? Tutoetoe tuatoetoe vihela hela. Jamani, watu mmeziba uchaguzi, mmewazibia kila kitu, mmewafunga ndugu zao, mmewafungia rais wao ambaye rais wa wanyonge Tundu Lissu, halafu tena bado mnachukua watu. I don't know kwa kweli Samia anataka nini kwa kweli. Kwa bara Samia umekuja kufanya kitu cha ajabu sana. Wewe ni malaya mchafu ambaye hata mbwa hawezi kukulala. Shetani wewe. Achia Watanzania. Viongozi mnahitaji kuweka heshima na adabu kwa wananchi, kwa sababu sisi ndio mabosi zenu. Yaani mnakuja mnatukaribikia sisi mabosi zenu, tumewaweka mjini. Hicho kitu umechokalia ni sisi. Chakula unachokula ni sisi. Huo mdomo unaosababisha unafungua, hautoi harufu, umetoka nyumbani umekula, umepiga mswaki, ni sisi wananchi. Sasa unavokuja kumdisrespect mwananchi, kumvunjia heshima yake ambaye amesababisha wewe unakula na kunya, unakuja tu wewe ole wako uandamane nitakuwa wewe. Fungeni makaburi za mama zenu, fungeni matiti za mama zenu aliyolala kama ndala hawezi kusimama tena. Sisi ndo mabosi zenu na mnatakiwa mtuheshimu, mtake msitake, iwe ni kwa fimbo, iwe ni kwa bunduki, iwe ni kwa nini, lazima mtusikilize sisi wananchi tulioweka madarakani. Ni vitu vya ajabu. Yaani mtu kabisa anakuja anafokea wananchi, na kati bila sisi huwezi kula we malaya. Nyie wasenge, fungeni makaburi yenu ya mdomo na muache mara moja. Ninaongea mimi kama Queen of the Queens VIP ambaye ni first lady wa duniani, na wananchi ambao ni king and queens ambao ni first and second, first and second lady in the world, gentle ladies and gentlemen in the world. Mnahitaji kuwaheshimu. Nyie viongozi kwetu ni mavi, ni mavi. Tunasema mavi kwa sababu gani? Mmejivunjia heshima wenyewe. Nyie ni masokwe, nyie ni matumbili. Bila sisi hamwezi kuwepo hapo mlipo. Bila kuweka heshima kwa sisi na mmetubagaza hivi, tutawabagaza as mnavyotaka. Mkibipu tutawapigia at the same time. Definitely team jamii, jamii wote ni queens and kings ambao wanajua wanachokifanya, wanapigania taifa. Hao ni washindi na hao ni king and queens. Lakini nyie mavi matapishi, we will deal with you guys.